Majenzi mupo? Hebu fikeni hapa. Fikeni hapa kwa mama yenu bwana. Majenzi mupo? Majenzi mupo? Fikeni hapa kwa mama yenu. DJ. DJ weka kitu hapo.
Tukaomba tufike inshallah.
Inshallah.
Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Mashallah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Alhamdulillah tumefika mashallah.
Iyo nuurka dushayda dabiibay naftayda kala soo duldhigay adadaaraylayska iyo nuurka dushayda madaada quraada kilaabte maasha Allah waan dabaaldegnaaye insha Allah binadaamada baangana Mungu inaamua. Alxamdulilah tumefika maasha Allah daymadaada quraada kilaabte maasha Allah waan dabaaldegnaaye
Haya haya DJ shika hiyo.
binadaamada baangana Mungu inaamua.
Nichukue fursa hii. Nichukue fursa hii niweze kumwalika mstahiki gavana ama nialike bwana harusi. Haya, nichukue fursa hii niweze kumsimamisha bwana harusi wetu wa tarehe 27. Si mnamjua? Akiwa yeye bwana harusi na nikiwa mimi bibi harusi, matatizo yako wapi hapo? Si mambo ni mazuri hapo?
Unamuverazo mwebe we gavana Mung'aro kwa kumala tamaduni be uzijumula.
Ni wewe, ni yeye Mung'aro.
Unamuverazo mwebe we gavana Mung'aro kwa kumala tamaduni be uzijumula.
DJ, hiyo tutakeshea. Hiyo tutakeshea siku ya ngamia, akishaletwa hapa tutakesha na hiyo. Basi mstahiki Governor Kilifi County, mstahiki Governor Homa Bay, na pia vile vile mwenyekiti wa ODM wa kitaifa, Governor Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, Senator Stewart Madzayo, wajumbe Amina Laura Minyazi, Fatuma Full Network na Umi. Simemwona msichana mdogo kabisa yuko ndani ya bunge la taifa la Kenya. Hivyo ina maana ya kwamba hakuna kisichowezekana. Basi kwa haraka haraka, maana juzi tulikuwa hapa tukaongea, na hivi kwa haraka haraka nataka tukumbushane tu, kisha mimi nirudi nikakae. Kwanza nikianza na mradi wa maji, kwa kukumbushana haraka haraka, niliweza, japo nilikuwa nje ya serikali, maana mara ya kwanza nilichaguliwa na tikiti ya shirikisho, nikawa upande wa upinzani, lakini nikawa nafanya kazi na serikali na Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki. Tulikuja Baricho na tukaanzisha mradi wa maji pale. Kweli si kweli? Maji yale hivi leo yamefika huku, yamefika Marafa na yanazidi kuendelea, yamefika Kaembeni, yanaendelea kusambazwa. Na sasa maji yale yale yameshikana na gavana mchapa kazi Gideon Maitha Mung'aro, anazidi kuyasambaza. Vile vile kwa upande wa maji, niliweza kutoa maji pale Sabaki Primary kutoka Langobaya mpaka Mijikenda, nikatolewa maji yakabaki pale pale. Nikarudi 2013 nikatoa maji pale mpaka Gongoni na Kazuhoni, Nikatolewa, maji yakabaki pale pale, nikiwa nimewacha milioni 100 ya maji mpaka vibao viwili. Tuliporudi na Gavana Mung'aro, haikuchukua wiki tatu, mradi ule ukaanza tena chini ya uongozi wa Gavana Mung'aro, na hivi sasa tunavyozungumza maji yako Marereni yakielekea vibao viwili. Hiyo ni ishara ya kwamba kila nikitoka miradi yangu inasimama na hakuna mtu mwingine anayefikiria kuendeleza miradi hiyo, na maji ni uhai. Tukirudi kwa upande wa mashamba, wakati nikichukua hatamu ya uongozi, waliokuwa na title walikuwa ni watu watatu peke yake, na Bungale, Garashi na Dagamura. Lokesheni hizo hazikuwa zimeandikishwa kama maeneo ya upimaji wa mashamba. Tarehe 4 Januari mwaka 2007 ndani ya State House Mombasa, hapo ndipo Rais Mwai Kibaki alitoa kauli ya kwamba hayo mashamba yapate kupimwa, waziri akiwa ni Kivutha Kibwana wakati huo, na akasajili. Na mwaka uliofuata mimi nikapumzishwa, lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa na waziri katika wizara yake, hiyo kazi iliendelea. Mlikuja kupimiwa mashamba, hamkupimiwa? Tulipimiwa. Na kisha hatimaye niliporudi, nakumbuka nilikuja hapa hapa na tukagawa title deed hapa hapa. Poleni kwa wale ambao zenu zilisahauliwa hazikupigwa muhuri, lakini sasa gavana amechukua hatua hiyo na atahakikisha zimerekebishwa na ziko sawa, tukaweze kusonga mbele. Kwa elimu, wakati nikichukua hatamu ya uongozi, tulikuwa na shule mbili za sekondari, Galana na Marafa, na zote hazikuwa zimejengeka vizuri. Ikanigharimu maisha yangu, nikatembea na beskeli kutoka Kisumu mpaka Galana, nikajenga madarasa matatu pale ya kudumu. Bena zisira hata nikikala na wasiwasi kala ndapata na kaheri hedu kavindakala. Lakini namshukuru Mungu, hayo yote yaliisha salama, maana niliongeza nikaongeza nikaongeza na naendelea kuongeza population ya Kenya. Jameni, tuweze kufikiria kipindi kile kile kwa upande wa elimu. Niliweza kusomesha vijana na pia hata walimu niliwahimiza waende wakaweze kuendelea na masomo yao, wakapate degree, maana degree zilikuwa ni tatu peke yake Magarini nzima. Baadhi ya wale walimu baada ya mimi kupumzishwa 2007 walirudi nyumbani, hawakuweza kuendelea na huo mradi mpaka niliporudi tena 2013 ndio nao walimu wakarudi, wale wa Kenyatta University na wale wa Kampala International University wakarudi kumaliza na kupata shahada zao. Kisa na maana ni nini? Mradi ile imeanzishwa na Harry Kombe, hiyo wache ikae hapo. Uongozi ni kupokezana kijiti na kuendeleza kilichoanzishwa. Kama Gavana Mung'aro angekuwa ni mtu wa chuki asiendeleze miradi mingine, tungekuwa Marafa bado. Lakini aliifungua na kisha akaweka vitanda, na hivi mengine atayasema mwenyewe ni nini ananuia kufanya hapo mbele, ili tukaweze kuendeleza kila kitu kitembee sawa sawa. Jameni, na waomba kura zenu kwa sababu ya miradi ile ambayo nimeianzisha isiweze kusimama. Baadhi yenu hapa ninafahamu vyema, nilileta magari kubeba wanafunzi waende Bungoma, Weru na wengine wakaenda kule Godoma na Kenya Coast. Muko wazazi? Muko? Hebu muonyesheni mwenyekiti wangu wa kitaifa Gladys Wanga kwa mikono, wale ambao wanafunzi wao wako Bungoma, Weru na sehemu nyingine. Na mjue nikishasimama mradi wangu unasimama. Je, hawa wanafunzi 3,000 kwa sasa mwataka warudi nyumbani kisha kutakalika?
Nawaomba kura zenu kwa unyenyekevu. Tarehe 27 murauke mapema na mwende mkapige kura kwa chungwa. Hiyo ndiyo alama yangu. Tupate ushindi, watoto wetu wakaweze kuendelea na masomo. Na pia vile vile nataka kuwafahamisha ya kwamba hawa jamaa wametucheleweshea miradi yetu mwaka na nusu, pesa zimelala katika account, hakuna mradi unaoendelea. Lakini kwa bahati juzi nikakutana na waziri wa fedha ambaye ni waziri kutoka kwa chama kikubwa Kenya, ODM, Mheshimiwa Mbadi. Nikamuelezea pesa zimekwama, na akasema hiyo nitatatua, na akaandika barua saa hiyo hiyo kuruhusu CDF ikaweze kuendelea na hiyo miradi. Hivyo basi ni kusema ya kwamba miradi ya pale Kaguguta ambayo iko Garashi Ward, hiyo itaweza kuendelea. Ule mradi wa Kwandezi madarasa matatu unaweza kuendelea, na hicho kiwanja nimenunua na kumebaki na pesa kidogo, huyo mwenyewe wiki ijayo nitamwita nimumalizie, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Pia vile vile ikumbukwe ya kwamba katika zile hela ambazo zimeachiliwa hapa nyumbani, tutajengea chifu wetu wa Garashi ofisi ya kisasa ambayo ukiingia hapo ndani utafikiria unaenda kuona DC, na hali ni yule yule chifu wetu. Amen. Kuna mengi ambayo tumecheleweshewa. Saa hizi ndani ya Magarini tungekuwa na chuo cha madaktari pale Shakadulo, lakini mradi huu wazazi wao. Jameni, kura yako ni huduma yako. Jinsi ya vile ambavyo tunagawanya basari bila ubaguzi, bila kujali kabila. Sisi bora umefika kwa chifu hapa, umejaza na karatasi yako imechukuliwa na afisa yule ambaye amekugawia na imerudi ofisini, hakuna mtu ambaye anakosa, kila mtu anapata basari. Simuko mnaweza kumuonyesha mwenyekiti wangu wale waliopata basari ndani ya Garashi, ndani ya Garashi. Hiyo ni kazi ambayo inaendelea na kamati yangu. Basi kwa hakika baada ya yote haya mtazamie mengi, na nimesema na wakumbusha tu kidogo. Hakuna vile mpishi hata awe mzuri kiasi gani asipoingia jikoni akapika yule ngamia, hakuna vile mtaweza kupata pilau safi. Na ndiyo maana nikashirikiana na serikali iliyokuweko, hata japo nilikuwa kwa upinzani, naye Mheshimiwa Mwai Kibaki akaidhinisha mradi wa barabara ya lami kutoka Sabaki hadi Baricho. Nilipotoka ule mradi ukakwama hivyo. Niliporudi kiwa rais ni Uhuru Kenyatta na naibu wake Mheshimiwa William Ruto, nikasema barabara yangu niliwacha imeidhinishwa, barabara ya kwenda Baricho. Nikaambiwa Baricho iko tayari, ishawekwa lami. Nikasema la hasha, haijawekwa lami. Mimi natoka huko na natembea na hiyo barabara na haina lami. Kumbe Baricho yao ni ya kule industrial area, kuna Baricho nyingine kule. Hiyo ndio walikuwa wameweka lami na hii yetu wameiwacha. Lakini kwa sababu nilikuwa nazungumza ndani ya serikali, Mheshimiwa Ruto ambaye ndiye rais wetu sasa akasema Usiwe na wasiwasi, nitahakikisha ya kwamba hiyo barabara imejengwa. Ilijengwa haikujengwa? Ile sehemu ambayo imebaki, juzi aliniambia ya kwamba hata hiyo nitahakikisha imemalizika na watu wa Baricho Garashi wakaweze kufurahi. Na pia vile vile tukiendelea, nitahakikisha barabara ile ya kutoka Merikebuni, Bate, Garashi, Baricho, hiyo pia imewekwa lami na tayari imeshapandishwa cheo na mipango ya kuiweka lami barabara yetu iko tayari. Naye gavana amechukua Kibaoni Garashi lami. Hiyo ndiyo faida ya kufanya kazi na serikali iliyoko mamlakani. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Je, sasa mtakubali kwenda kuwa kwa upinzani? Ukiwa kwa upinzani hakuna chochote unachoweza kukipata kama hutakuwa ndani ya jiko. Na mimi kwa vile rais amenihakikishia ya kwamba atafanya kazi na mimi, na vile yeye ni rafiki yangu, naamini ya kwamba hata ile miradi mingine ambayo imekwama yeye ataikamilisha kwa heshima ya Mwalimu Harry Kombe, rafiki yake. Kile yeye anatazamia ni nyinyi mkaweze kunipigia kura kwa wingi ili mkaweze kumtia moyo. Na si mnaona MCA wake hapa Bwana Fondo, kazi aliyoifanya, hata yeye atazidi kufurahi kuona ya kwamba nafanya kazi na Fondo, nafanya kazi na governor, nafanya kazi na yeye na kila mtu Kenya nzima. Hapo sisi hakuna kitu kitakacho kutupungukia hata kidogo. Kwa hayo machache au mengi, ninasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibu mstahiki.
Asante. Asante. Ni kombe si kombe?